Shalom shujaa wa Bwana, mtu hodari. Leo ni siku nyingine njema, nzuri, ya kupendeza ambayo Mungu muumba mbingu na nchi ametukutanisha. Mimi ninaamini Mungu ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Najua yeye anakuwazia mambo mema. Yeye anapokuangalia wewe, anaona kuhusu kustawi kwako, anaona kuhusu ongezeko lako. Yeye ni Mungu mwema. Na ndio maana yeye kila siku anatufundisha neno lake ili tupate kujua ni nini ulio mpango wake kwetu na nini ulio wajibu wetu katika kuufanya huo mpango uwe halisi katika maisha yetu ya kila siku. Neno lake linasema katika kitabu cha Yeremia sura ya 33 mstari wa 3, anasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Mungu anatuambia tumuite yeye naye atatuitikia. Mimi ninaamini katika maisha ya kila mtu kuna wakati ambao unakutana na changamoto. Inawezekana ikawa ni changamoto ya ugonjwa fulani. Umejaribu kwenda hospitali lakini bado hujapata tiba ambayo inawezekana. Inawezekana umejaribu kwenda katika maeneo mbalimbali, yamkini hata kwa waganga, lakini hawawezi kukusaidia. Una changamoto, unahitaji msaada. Inawezekana changamoto unayokutana nayo labda ni changamoto ya kiuchumi. Mambo hayaendi vizuri, uchumi umekuwa ukiyumba na umejaribu kutafuta msaada maeneo mbalimbali na hujapata utatuzi. Una changamoto, unahitaji msaada. Inawezekana changamoto unayokutana nayo ikawa ni jambo la kifamilia, kielimu au kwa namna moja au nyingine jambo lile au lile. Lakini hiki ndicho ninachotaka kukuambia, ya kwamba haijalishi unakutana na changamoto gani, msaada upo kwa ajili yako. Na Mungu ameweka bayana kabisa ya kwamba utakapokutana na changamoto, mimi nipo kukusaidia. Wajibu wako wewe ni kuniita. Yeye amesema Mungu, niite nami nitakuitikia. Nataka nikuhakikishie ya kwamba Mungu ni mwaminifu katika neno lake. Hasemi uongo, hadanganyi. Kama amesema niite nami nitakuitikia, basi wewe muamini, alafu mjaribu katika njia hiyo. Muite katika hiyo changamoto uliyokuwa nayo, hebu ipeleke mbele za Bwana kwa maombi, alafu uone namna gani yeye ataingilia kati maisha yako kukupa utatuzi. Usiogope kuomba msaada kwa Mungu, na maombi ndiyo njia pekee ya kuomba huo msaada. Yeye anataka akusaidie, lakini Mungu hawezi kukusaidia kama hujaomba msaada. Kwa hiyo nenda mbele za Bwana kwa maombi na uone namna gani yeye atakavyoingilia kati changamoto yako na kukupa utatuzi. Yeye anataka akusaidie, lakini hawezi kufanya kile ambacho hujamruhusu. Kumbuka, Mungu wetu sio Mungu anayelazimisha mambo. Ni Mungu ambaye ametoa maelekezo. Wewe tekeleza wajibu wako ili umpe ruhusa yeye kutekeleza wajibu wake kwako wewe. Kwa hiyo nataka nikutie moyo. Haijalishi unapitia changamoto gani, haijalishi unapitia mambo gani magumu, bado tumaini lipo, bado msaada upo. Usiogope kuomba msaada kwa Mungu. Unapokutana na changamoto yoyote, mambo fulani, mambo haya, mambo yale hayaendi sawa, nenda mbele za Bwana kwa maombi na yeye yupo kwa ajili yako kukusaidia. Kama umebarikiwa na somo hili, basi tafadhali hebu tumalize kwa maombi ya ukiri ya pamoja. Sema nyuma yangu. Asante Baba yangu wa mbinguni kwa kuwa msaada wangu wa karibu. Ni kweli wewe pekee ndiye ninayeweza kumtegemea wakati wote, na ndiyo maana sitachoka kukuomba siku zote. Amen.